Utaratibu ni ule ule. Jana kwa ndugu ambao mlihudhuria Wasafi Festival, mmeenjoy na hizi kisi hadharani, Diamond Platnumz pamoja na Zuhura, mambo ni bam bam. Sisi kama Hot Chamber tumekuahidi tutaendelea kukusogezea zaidi na zaidi mpaka pale watakaposema, yaani ni mpaka watakaposema. Hili ni penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Jana wanakahama. Kuna jamaa mmoja kwenye jumbe, nimependa kile ambacho ameandika, anasema ninyi na nyinyi moyo wa bunifu, tumechoka na haya mambo yenu. Kila mkipanda stejini basi mnaanza kutuchamba, lakini mnakisi hadharani. Na kwenye festival hizi kuna janja janja zinaingia, yani toto wale watoto wadogo wadogo, lakini sio sahihi. Nafikiri hizi ni Wasafi Festival ni burudani ambazo zinaruhusu vijana kuanzia miaka 18 na kuendelea. So wewe ambaye umekwenda na mwanao, tukupe pole tu, umetaka mwenyewe ayaone haya. Mtoto anakuwaje macho mpaka saa 8 usiku, saa 7, wakati anatakiwa awe amelala? Hili ni kosa la malezi kwako wewe mzazi. Pale watu wote ni wazima, ni kutambiana tu mahaba. Nawaza tu kwa sauti. Mara nyingi sana watu wamekuwa wakitabiri kwamba penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuhura halitoweza kufikia popote, lakini mambo yamekuwa yanakwenda tofauti sana. Na mimi nimewahi kuzungumza pia kwamba mara nyingi haya mapenzi ambayo watu mnayatabiria hayatofika mbali, watu huwaga wana ndoto za kweli. Unakumbuka moja kati ya mahusiano ambayo watu waliamini hayatofika mbali ni Shakib pamoja na Zari the Boss Lady. Just like mgeuze Shakib awe ndiye Zuchu na Zari awe ndiye Diamond. Kwa watu wengi walisema Zari, Shakib sio type yake, wengine walisema Shakib ni kijana mdogo, wengine walisema Shakib sio famous kama Zari kwa maana ya kwamba anatembelea nyota tu ya Zari, wengine walimuita Shakib tapeli, ila ndiyo kwanza tumeona Shakib amefanikiwa kumvisha pete ya ndoa Zari the Boss Lady, na sasa hivi ndiye baba wa familia ile pale South Africa. Tujifunze kutokana na nadharia. Bana, naiangalia sana hii video kutokea Kahamani huko, nadhani ilikokuwa festival ya Wasafi, namna ambavyo Diamond Platnumz akiwa stejini akiwa anadeka kumdekea Zuchu wakati wana perform hii ngoma yao. Sisi wenye roho za kwa nini tunajisikiaje jisikiaje, kwa sababu ni kama jamaa lengo la kwake lilikuwa ni kututambia sisi hapa. Sasa tuone namna ambavyo marove huaga yanakwenda, si ndio? So hii ni moja kati ya jambo poa sana ambalo limetokea kipande cha huko Kahamani. Yani ilikuwa poa mpaka poa kweli yani. Wakati Diamond Platnumz na Zuchu wanapanda kuperform ngoma yao inaitwa Mtasubiri Sana, nafikiri ndio jina eh? Hii ni ngoma ambayo waliifanya pamoja, lakini kwa namna ambavyo huwa wanaigeuza wanapokuwa stejini ndio watu wengi huvutiwa. Nimegundua pia siku hizi mashabiki huwa wanasubiri sana Diamond Platnumz atakapofika kuimba ngoma hii, kuperform hii ngoma, kwa sababu huwa wana vitu vingi ambavyo wanavifanya. Moja kati ya hilo jambo ni zile kiss ambazo huwa zinaendelea kwenye stage. Zuchu amerudi South Africa ambapo tuliambiwa alikwenda kuwapeleka watoto wa Diamond Platnumz kwa maana ya Tiffah Dangote pamoja na Nillan, lakini baada ya kurudi ni mahaba bin mahabati, na alikuwa Zanzibar nafikiri juzi kati hapa. So penzi bado limepamba moto. Kuna vitu ambavyo hawa jamaa wanatuchanganya. Ukikaa kidogo utasikia wameachana, utasikia Zuchu kapasua vyombo kwa Diamond, mara Zuchu atuambie yeye yupo single, Diamond Platnumz yupo free. Wakati Diamond Platnumz yupo kwenye stage, sehemu ya verse ambayo Zuchu alishindwa kuijibu ni pale ambapo Diamond Platnumz aliimba na kumwambia Zuchu eti si utanizalia. Zuchu alicheka na hakujibu, kwa kuwa sehemu zingine zote wakati wanaimba Zuchu alikuwa akijibu, lakini sehemu ya utanizalia watoto Zuchu alimute, hakutaka kuendelea kulifanyia kazi jambo hilo, hakutaka kujibu kama Diamond Platnumz alivyouliza kwamba utanidhalia. So Zuchu anakumbuka kwenye stori zake amewahi kuwa wazi kwamba hayupo tayari kuzaa bila kuolewa, so mpaka pale ambapo yeye ataolewa, kwa maana kwamba hahitaji kuwa sehemu ya kina Zari the Boss Lady ama kina Tanasha Donna. Wengine mnampongeza, wengine mnamshauri pia azae. Mimi nakumbuka Baba Levo alisema ningekuwa mie Zuchu sasa hivi ningekwisha kumzalia Diamond Platnumz katoto kamoya Lukuga. Baba Levo na Diamond Platnumz umwambie kitu bana. Mliona pale stejini kuna time alipanda akasema nipo na babangu hapa Diamond Platnumz. Kikweli Mondi kamtoa mbali Baba Levo, lakini kidogo jamaa huwa anashukuru mpaka anavuka mipaka. Shukrani huwa zinazidi. Nashukuru sana Baba Levo bana, inakuwa sio sawa bana.
Saba, na unaruhusiwa kushukuru pia pale ambapo unakuwa umetendewa mema, si ndio bandugu? Mimi naitwa Samba kwa maana ya SMBA. Hii hapa inaitwa Hot Chamber. Let me say now today hapa, then when we be back tutaendelea pia na makubwa zaidi.